Mheshimiwa John Methu aendeshe mkutano.
Nakuru oye! Nakuru oye! Hebu niombe wenye mabango, tafadhali tuweke chini ndio tuone sawa sawa. Kama umeshika mabango tuweke chini. Wewe umeshika hii tuweke chini. Wewe umeshika ile tuweke chini. Weka hii chini ndio tuonane. Nataka nionane na watu ya Nakuru vizuri. Wewe mwenye umeshika tuweke chini kidogo. Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru harambee! Hebu mtu ya vuvuzela usipera. Nataka nikisema harambee, kwa sababu ya wale watu ambao wametupiga mawe leo, nataka unaweka kidole harambee! Nakuru, Nakuru harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi tumetembea Kenya mzima na tumeenda huko Mombasa, wamesema one term. Tumeenda huko kwa Baluhya, wamesema one term. Tulikuwa huko Mombasa, wakasema one term. Juzi tulikuwa Narok, wamesema one term. Leo tumetoka Nairobi, wamesema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Wacha nione watu Rift Valley wanasema one term, one term, one term. Nakuru oye! Walisema Riggy G hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema Riggy G hatafika, hapa ni wapi? Amefika hajafika? Huyo Arama mwenye alikuwa anaturushia mawe, kama yeye ni mwanaume, si arushe hapa, si arushe hapa, si arushe hapa, si arushe hapa. Yeye ni mtu mwoga sana, kwa sababu alikuwa anatungojea kwa barabara. Lakini mimi nataka niwashukuru watu wa Nakuru, kwa sababu watu wa Nakuru mmesimama sawa sawa. Wale ambao hawanijui, mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Nakuru oye! Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Nakuru anyolewe asinyolewe? Wacha nione watu wanasema anyolewe, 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 anyolewe. Wacha nione watu wanasema asinyolewe, asinyolewe, asinyolewe. Nakuru oye! Mimi nataka niseme maneno mawili na niseme kwa haraka sana. Kwanza, watu wa Nakuru, niwashukuru sana. Siku ile juzi tulikuwa na shida, tulikuwa na kura pale Ol Kalou. Naambiwa iko watu ya hapa kwenu wakiongozwa na mbunge yenu mtu anaitwa Gikaria, alikuwa analeta watu huko na huko kwetu Ol Kalou, na sisi tukaangalia Gikaria kwa macho, tukamwangalia Gikaria, tukamwangalia, tukamwangalia, tukaona ndio Gikaria, tukashika yeye, tukakalia yeye. Gikaria akario asikario, akario asikario, akario asikario. Jambo ya pili, Nakuru oye! Jambo ya pili, nimeona mtu anaitwa William Ruto. Tumesukuma yeye, tumefikisha yeye kona. Leo jana nilimwona analia kwa Eldoret akiongea, "Yamune kole hii, munisaidie kuchukua kura," kwa sababu Rigathi Gachagua ameshika yeye mahali fulani. Ameshika hajashika? Ameshika hajashika? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Wacha ni watu wanasema afinye, afinye, afinye. Unajua William Ruto alifukuza huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua, akifikiria akifukuza Rigathi Gachagua amemmaliza. Sasa yeye analia kwa sababu alikuwa anajifanya mjanja. Sasa yeye mwenyewe analia tu na kusaga meno, Kwa sababu mambo yake imefika mwisho. Yeye alikuwa anajifanya mjanja, ati atafukuza Rigathi Gachagua. Sasa wewe William Ruto, kamera ya William Ruto ni gani? Ndio hii hapa. Wewe William Ruto, wewe, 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 ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutamfukuza Kasongo, Kasongo. Sasa wewe William Ruto, wewe, wewe, na unajua tulikuwa na wewe Ol Kalou, nikakuangalia kwa macho, nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwangalia kwa macho, mimi John Methu, nikamwangalia, nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwambia wewe Kasongo, wewe, ninakuheshimu lakini, ninakuheshimu lakini, Nakuru tunamheshimu lakini. Sasa wewe nilikuwa naona unalia huko, kione kione ũranyamarĩka nĩ mwĩra ngoro o ũrĩa. Na kwa sababu Kasongo hajui Kikuyu, nimwimbie na Kiingereza, ndimũine na Gĩthũngũ. See, see, the way you are suffering, it is the of the heart that he never reach. Kasongo anyamareke asinyamareke? Reke. Niki amesema Nakuru hii iko watu milioni 1. Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha ni watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Riggy G anatosha, hatoshi? Riggy G anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Wacha nione watu wasema inuliwe, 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 inuliwe. Nikimalizia, jana niliona mtu anaitwa William Ruto. Ngoja mtu ya karumbeta. Usipige karumbeta saa hii, mambo imechemuka. Ngoja kidogo, tumejaa ngori. Relax kidogo, utapiga karumbeta baadaye. Nikimalizia, jana niliona mtu anaitwa William Ruto ati anaenda huko anatusi Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto, ni kama umechanganyikiwa. Mtu wa kushindana na yeye hapana Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Huyo ni mstaafu. Huyo ni rais yetu, tunamheshimu. Ni kiongozi wetu, tunamheshimu. Kama unataka mwanaume ya kung'ang'ana na yeye, mwanaume ya kung'ang'ana na yeye anaitwa Rigathi, anaitwa Rigathi, anaitwa Rigathi. Kwa hivyo wewe William Ruto, wewe relax. Ile dawa tumedunga yeye inaitwa intravenous. Dawa inaitwa intravenous, ukidungwa hatuwezi kutoa sindano, hata upige nduru, hata upige kelele, hata uruke juu, mpaka dawa iishe. Adungwe asidungwe? Adungwe asidungwe? Wewe William Ruto, mkiwa na Murkomen mlisema ati tukipiga kura twende nyumbani. Nyumbani ni kwenu, kura ni yenu. Hiyo kura tutapiga 2022 ni yao ama ni yetu? Ni yao ama ni yetu? Tutachunga ama hatutachunga? Tutachunga ama hatutachunga? Wapi watachunga kura? Watachunga kura. Sisi tutapiga kura kama watu wa Ol Kalou, kupiga kura na kuchunga, kupiga kura na kuchunga, kupiga kura, kupiga kura. Na huyu msichana hapa ni sistangu anaitwa Beth, na mimi napenda yeye sana. Ukuwe mwanasiasa kama mimi, ukuwe unaongelesha watu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naona nataka niwapatie nafasi. Tuanzie na mbunge wetu, mbunge wetu mpya, mbunge wa Ol Kalou, Sammy Douglas Kamau Waweru.
Hey, hey! Hey, hey! Nakuru eh! Rukuna eh! Mnasemaje? Mnasemaje? Harambee! Harambee! Hapa ni home. Nakuru ni nyumbani. Na hakuna kitu anaweza do.
Hata atupige na mawe, hakuna kitu anaweza do. Kwanza anaona kachokora kamekuwa mbunge sasa. Watu wa Nakuru, chama yenu inaitwa aje? Chama yenu inaitwa aje? Wacha nione wa DCP, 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 DCP. Watu wa Nakuru, wacha nimuulize. Yule king wa mlima ambaye atakuwa president wetu wa sita anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Wacha nione wapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G. Mimi na maneno mawili. Ya kwanza, tumefika hapa, gunzo anapiga mawe. Mimi wanaangalia wanaona ati kunipiga mawe ni kitu ngumu. Hakuna mtu atakufa asubuhi, akufe saa 6 na akufe jioni. Kufa ni mara moja. Na tunaambia hivi Kasongo, hata uwe kila mtu ubakishe mmoja tu, siku ya kurusha kura atakwambia, atakwambia. We Kasongo unajifanya hapa, sisi hatuwezi sahau. Ya kwanza, masomo ya university watoto wetu hawezi soma. Ya pili, hiyo kitu tunaita shaitani, haifanyi kazi. Ya tatu, unatuambia mambo ya affordable housing. Mambo ya affordable housing. Simiti, chuma ni wewe unauza. Hata kama ungekuwa na uwezo, wewe ni ungekuwa mtu wa mjengo, wewe ni ungekuwa fundi na wewe ungekuwa foreman. Aende asiende? Aende asiende?